Akaamua kutujengea, kutupa fedha kwa ajili ya kujenga one border post Kirongwe ili tutumie fursa ya kimpaka wa Kenya na Tanzania. Lakini kujenga one border post bila kuwa na fedha ya kimkakati ya kujenga soko pale haitatusaidia. Nikuombe kupitia fedha zako za kimkakati, kupitia kusaidia na kuinusuru ya halmashauri, utupe fedha ili tuweze kujenga soko la kisasa pale mpakani, ili tuweze kunufaika na soko la Kenya na Tanzania, kwa sababu tayari Wizara ya Ardhi imekwisha tupa fedha kwa ajili ya kujenga one border post, utakuwa umetusaidia sana. Lakini utupe fedha ya mradi wa kimkakati kwa ajili ya ujenzi wa stendi ya Mika. Ndugu zangu, Mheshimiwa Waziri, unapoingia daraja la Kirumi pale mpaka unakwenda Tarime, ile yote ni Rorya. Lakini wewe ni shahidi, hakuna stendi yoyote ambayo magari yanaingia kwa ajili ya kulipa ushuru na hakuna stendi yoyote ambayo wananchi wanafaidika. Nikuombe kwenye eneo lile, kwenye fedha za miradi ya mikakati, nipe fedha angalau tuweze kuweka stendi na soko pale ili tuweze kusaidia vyanzo hivi ambavyo haviko imara vya halmashauri vya kila mwaka. Lakini tunayo maeneo mengine mengi tu. Tuna eneo la Nyanchabakenye pale, ukitupa fedha kwa ajili ya ujenzi wa stendi bado inaweza ikasustain na kuendesha maeneo yale. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie kuhusiana na maeneo ya miradi hizi. Tunayo maeneo ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema Mheshimiwa Waziri, yanaunganisha kati ya kata na kata. Nilikuwa naomba tupate fedha kwa ajili ya ujenzi wa daraja la Nyatorogo ambayo linatuunganisha kati ya kata ya Nyatorogo na kata ya Tarime vijijini, kwa sababu bila kufanya hivyo wananchi wa eneo moja hawawezi kutoka eneo moja kwenda eneo la pili. Niombe nipate eneo fedha kwa ajili ya ujenzi wa daraja linalounganisha kata mbili, kata ya Kitembe na kata ya Roche, ili angalau kuweza kuwasaidia wananchi wanaotoka eneo la kata moja na kata nyingine. Kwa kufanya hivyo, kama nilivyotangulia kusema, unakuwa umemsaidia na umemkomboa mwananchi maskini ambaye kimsingi anakuwa amelima mazao yake, anataka atafute soko la upande wa pili, lakini hana namna ya kufika eneo la upande wa pili. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri, kwa sababu tumeziweka kwenye fedha za miradi ya kimaendeleo, utusaidie sana. Lakini pale utakapoweza Mheshimiwa Waziri, tusaidie pia kutokana na jiografia ya jimbo la Rorya. Niliwahi kusema hapa, vituo vya afya vya maeneo ya mpakani wa Kenya, tuna kata zaidi ya tatu zinapakana mpakani wa Kenya, hazina kituo cha afya ambacho ni imara. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, angalia kata ya Roche, kata ya Goribe na kata ya Bukura, kama wanaweza sehemu mojawapo kupata kituo kizuri cha afya. Kata hizi zote tatu zimepakana na nchi ya Kenya, lakini wananchi wa mpakani